Karibu tena mtazamaji, tuingie au tuendelee na mahojiano yetu ambayo yanahusiana na gharama ya maisha na kauli ambayo ilitolewa na Rais Uhuru Kenyatta ambayo imekuwa ikisubiriwa na wengi, lakini kwa mujibu wa wageni ambao tuko nao studioni, hatupaswi kuwa tumeanza kutabasamu kwa sababu mengi huenda yakaja kuanzia wiki kesho. Mheshimiwa, ni wewe unaonekana kuelekezewa maswali mengi kwa sababu kwa mujibu wa wengi ndiposa kuna bunge ili kutathmini utendakazi wa serikali. Swali ambalo limejitokeza kutoka kwa Daktari Alutalala ni kwamba je, madeni haya ambayo yamemfikisha mwananchi katika hali hii ambayo imeinua na kuongeza gharama ya maisha, je, mlijua madeni haya ambayo serikali inakopa, kuhusika kwenu, mlihusika kwa njia yoyote katika kuambia serikali labda hapo haifai, hizo pesa hazifai, hatuna pesa za kulipa ama hatuna uwezo wa kulipa, mlihusika?
Kwanza kuna sheria ya kifedha ambayo hutumika kabla kukopa pesa yoyote, na kuna mikakati katika ile sheria vile nchi inaweza kopa na vile inaweza kosa kukopa. Kwa hivyo Treasury na wale wanasimamia lazima wafuate ile sheria iliyopo kwa sasa hivi, na wakati mwingi lazima waje bunge kupitia kwa kamiti ambayo inahusiana na fedha, kuwe na mjadala bungeni.
Lakini wamefuata.
Lazima kuwe na bajeti. Katika ile bajeti inasomwa na inafanyiwa mjadala bungeni na inapitishwa. Masuala yale yote lazima yawe katika bajeti. Kwa hivyo jambo lolote ambayo inahusika lazima ipitie bunge. Na hivi karibuni, hivi juzi mkuu wa Treasury ambaye ni Permanent Secretary, PS, Principal Secretary, alifikisha hoja bungeni akiuliza bunge ibadilishe sheria kidogo ndio Kenya iweze kukopa zaidi, na akapeana sababu zake, lakini hakufua dafu.
Kwa hivyo bunge limeidhinisha hii mikopo yote. Naam.
Bunge haikukubali, na basi Kenya haijaendelea zaidi kukopa zaidi ya ile sheria tayari iliyoko.
Kwa hivyo hii mikopo yote, tupate jibu lako. Hii mikopo yote ambayo imechukuliwa hadi sasa ya trilioni 4.58, bunge limeidhinisha na linajua jinsi ambavyo pesa hizo zinatumika.
Lazima ipitie bunge, lazima ipitie bunge, na kama haijapitia bunge, na bunge inafaa kuwaita waziri,
Mheshimiwa, unajua tunataka jibu la ndio au la. Bunge limeidhinisha.
haikuidhinisha,
Kwa hivyo mikopo hii yote ambayo imechukuliwa na serikali imechukuliwa kinyume cha sheria.
si yote, mikopo nyingine, na lazima waziri na wasaidizi wake waitwe bungeni na kamiti ya fedha, waulizwe maswali, waonyeshe bunge mikopo yote.
Naam.
Ndivyo ndivyofanyika kama kuna jambo moja mbili ambayo imepita. Unakumbuka, ndio nimalizie, kulikuwa na mambo ya Eurobond. Ikawa ni kama fedha yote ya Eurobond haikurejeshwa, haikuletwa Kenya. Ingine ikasemekana imelipa madeni kule ng'ambo bila kufuatilia mipango na mikakati ambayo iko kwa sheria.
Na labda ndio sababu serikali labda imeona kuna mwanya wa kutekeleza mambo ambayo wanataka, kwa sababu hakuna uwajibikaji kutoka upande wa bunge. Labda ndio hivyo.
Binti Kananu, niombe ruhusa kwa heshima kubwa. Mimi namshukuru kakangu kwa mara ya mwanzo amekubali kwamba serikali ilikiuka sheria kwa wingi wa madeni, japo yeye amesema si zote, lakini ninapozungumza mimi najua kwamba asilimia kubwa ya madeni ambayo tunadaiwa sasa yalikiuka katiba.
Si yote.
Tungalikuwa katika nchi staarabu, nchi zenye heshima zilizo na aibu, leo hii mswada ungalikuwa bungeni kuitimua hii serikali, maana imeshindwa kazi. Lakini bunge liko wapi? Mamangu, hatuna bunge. Kwa heshima kubwa kwa kakangu, wale ni mamluki wa kulipwa.
Najua wakati mmoja ulitumia hilo jina likaleta shida.
Ni ukweli.
Unatusi bunge, unakosea heshima bunge.
Nasema hivi, yule ambaye huamua kwa kuelekezwa na mwingine ni mamluki. Iwapo wabunge huamua kivyao bila kuelekezwa, basi si mamluki. Leo hii wabunge wenyewe wanakubali kwamba, na mheshimiwa amesema hapa kwamba wakati ule wengi walikuwa ni wanajubilii, hawa walikuwa ni wachache, hivyo hawakuwa na uzungumzi. Sasa itakuwaje wanajubilii wote walifikiria na dhana moja? Si ni kulipwa wale au kuelekezwa? Na kulipwa si pesa, kulipwa inaweza kuwa ni pesa au ushawishi au faida fulani utakayopewa baadaye. Hivyo nasema kwamba shida yetu ni bunge, dadangu, na hilo usiwahi kuogopa. Hatuna bunge kwa sababu mikopo imekopwa, bunge imenyamaza. Pili, bunge ndiyo ina wajibu wa kuchunga namna asasi zote za serikali zinafanya kazi, katika kimombo oversight authority. Wakati wananasa mwanzo walisema kwamba zile senti za Eurobond ya kwanza hazikuregeshwa Kenya, ilikuwa ni matusi. Ya pili ikaja Ilikuwaje wabunge hawakushughulikia maslahi ya wananchi na kufuata ule mkondo wa pesa kujua zilienda wapi? Jamani, kama si watu ambao wanashawishiwa kwengine, kama ni watu wanasema ukweli bila kulipwa ama kulazimishwa, si wangefuata? Hivyo mimi sisemi kwamba wabunge hawapo kwa kuogopa. Nasema hivyo kwa sababu tulipofikishwa leo tungalikuwa na wabunge walio na maadili na ukakamavu wa zamani tuliouona katika wabunge enzi za 70, kina Martin Shikuku. Wakati ule hatungalifika hapa. Sasa tumetaabani, maana Mheshimiwa Rais executive analosema ndilo hupita. Wabunge leo wamesema katika ule mswada finance, ile ambayo imekuwa kwa rais kwamba 16% ifanyweje? Hawakusema ipunguzwe na nusu, lakini kwa vile rais amesema ipunguzwe na nusu, itarudishwa na wabunge tena mara moja watapitisha. Ni watu wa kujielekeza wenyewe.
Daktari Likaka, tunapoangalia kwa hivyo nia, mnadhani nia ya serikali au nia ya rais au nia ya wahusika wa kuchukua mikopo hii, wakijua kwamba kuna sheria ambayo inastahili kufuatwa na wakose kufanya hivyo, nia haswa yao ni gani?
Nia hasa unapoangalia upande wa serikali utaona kana kwamba hawamakiniki. Kwa maana mbona iwe kwamba ni rahisi kwamba serikali itaenda kuchukua mikopo bila kupitia kwa bunge, na mbona wabunge wakubali? Kumaanisha kwamba nchi inaendeshwa vibaya. Uongozi inatakiwa uweze kuheshimu, na wale ambao wako katika nafasi ya kuweza kuchunguza na kuweza kuuliza serikali jinsi ya kufanya kazi wafanye jukumu lao. Lakini ukumbuke kana kwamba tumekuwa na shida kama nchi kwa sababu wengi wanaokuja bungeni si watu ambao wako na tajriba ambayo tunahitaji. Na unapata kwamba hapo ndio unapata nchi inaendelea kuelekea kudidimia, kwa sababu wale viongozi ambao tumechakua na kupeleka kule bungeni, kwanza wanapeleka tumbo, alafu baadaye haya mengine yafanyike. Na hivyo utaona kana kwamba hata vile rais amesema urejesho kule na ukue kama asilimia ngapi, 8, watapitisha. Kumaanisha kana kwamba ikiwa rais angeandikiwa ambio kwamba tafadhali tuweke asilimia 8, angeweza kuweka sahihi.
Kwa hivyo haya yote yanafanyika kwa manufaa ya nani? Ya mwananchi au ya serikali au ya nani? Au ya watu binafsi?
Hapana, haya yote yanafanyika kwa manufaa ya wale ambao wako uongozini, kama ndugu yangu hapa. Hao ndio wanafaidika, sio mwananchi wa kawaida. Maana hata wakati huu wamesema wanarejea bungeni, huenda wataenda kuleta supplementary waweze kuangalia, waone kana kwamba watatafuta hizi pesa wapi. Hizo pesa wanaenda kutafuta, mwananchi wa kawaida ndiye atapata mzigo. Kumaanisha kana kwamba wangesema, ho, wacha tuanze leo, tutapunguza mshahara. Unajua tumesikia haya maneno yakitamkwa, hata rais mwenyewe anasema punguzeni mshahara wangu. Tumeona kweli akitimizwa? Maana hamna sheria ya kutimiza mambo kama haya. Na leo ikiwa hii serikali itaendelea na mwenendo ambayo tulionao, dadangu, utapata kwamba kesho hatuko sawa, kwa sababu uchumi unaendelea kudidimia. Kahawa kiasi gani ambayo utahitaji kuuza leo kulipa deni? Haya, sasa hivi tuambiwa anaomba milioni 600, bilioni 600.
Bilioni.
Bilioni 600, kumaanisha kwamba hata sisi kama nchi hatujafika mahali ambapo tungeweza kuwa na bajeti ya trilioni 3. Hatujaweza hamna haja ya bajeti kama hiyo, kwa sababu tunaitisha bajeti ambayo hatuna hela.
Kulikuwa na haja pia ya kuwa na bajeti ya trilioni 3.
Pili, naomba msamaha. Ijulikane kwamba ukikopa weka katika miradi ambayo itazalisha mali ili iweze kujilipa yenyewe. SGR kwa sasa haijilipi. Je, ileta faida? Siku nyingine. Pili, wamesema kwamba tuwakopa ili kufadhili ugatuzi. Senti ngapi zimeenda ugatuzi? Kufikia Julai mwaka huu, karibu nusu, kama sijakosea, karibu nusu ya kaunti hazikupata pesa zozote. Na mheshimiwa anajua.
Mpaka sasa fedha haijafika.
Asante. Kaunti mpaka sasa Japan. Nimalize. Tatu, hawa mabwana walisema kwamba watatii katiba. Mamangu, nikikuhesabia orodha ya kuvunja katiba katika nchi hii utashangaa. Mpaka hata jana polisi wa utawala na polisi wa kawaida wamo katika katiba. Hutobadilisha mpaka katiba imebadilishwa. Mamangu, iwapo hatuheshimu sheria tutabakia wanani?
Na vile ambavyo umetaja polisi, bado kuna gharama sasa ya kununua sare zao mpya na kuna gharama ya kuwapa mafunzo ili kuweza kutimiza yale ambayo rais ameyatoa jana kuhusiana na mageuzi katika idara ya polisi.
Naam.
Hizi pesa zote kama wabunge mnapoketi mnaangalia mwananchi ndiye anaumia, mnaangalia kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika serikali, ili tukijua kwamba bilioni 8 zimekopwa ili kushughulikia mradi wa SGR, kweli kila senti imetumika katika hilo. Je, kuna uwajibikaji katika bunge au mmeketi tu mkaamua serikali wache ifanye itakavyo kwa sababu hatuna usemi?
Niseme ya kwamba nchi nyingi katika dunia huendeshwa na ushuru na bajeti ambayo imepitishwa na mabunge. Na mambo ya ushuru ni ya zamani sana kihistoria, haijakuwa ndio wakati wa kwanza. Na nataka kusema kwamba ni vizuri tukubali, lazima tufuate, tuhakikishe kwamba ile fedha inategwa kufanya kazi fulani kama SGR ama miradi nyingine, lazima isipite kiasi yake. Lakini ukiangalia kwa SGR yale yalitokea wakati ya kulipa mashamba, fedha nyingi sana imepotea, na wale wameshukiwa, wameshtakiwa na wako kotini, twangoja makesi. Kwa hivyo ukiangazia unaona kuna jambo ambalo limefanywa, lakini limefanywa kama ufisadi. Umekula pesa nyingi, umechukua pesa nyingi, pesa nyingi inapotea kwa ufisadi.
Kwa hivyo tuseme bunge limeangusha wananchi, kwa sababu bunge ndilo limepewa hilo jukumu kuu.
Wajua bunge inafanya,
Kando na kuwakilisha mwananchi katika bunge na kuwakilisha shida zake, mojawapo ya hizi shida ni kuangalia kwamba matakwa yake yanashughulikiwa jinsi inavyostahili bila kumuumiza. Lakini wapo hatujaona uwajibikaji hadi sasa.
wajua katika demokrasia lazima katika kila
Kuna haja ya kuwa na bunge.
mswada kunakuwa na kura. Na wale wengi unajua viongozi wote wamechaguliwa na wananchi, na kila constituency imechagua, ikieleweka ya kwamba utaenda kusaidia nchi na utasaidia wale watu. Tunajua vile wabunge wengine pengine wakati wa kura kunakuwa na wizi ya kura, na wananchi saa ingine wanakuwa katika hayo maneno. Ufisadi unaanza mpaka kutoka mashinani ukipanda serikalini. Kwa hivyo lazima tukubali kama Wakenya ufisadi huko, na ufisadi unaanza kwa kura na unaendelea kwa uongozi na hupo injini. Na hiyo tukimaliza shida ya ufisadi, mashida haya mengi sana, madeni na nini itapungua. Kwa hivyo bunge huendeshwa na kura, sababu ni demokrasia. Tuwezi lazimisha lile unasema pale kura ikipigwa hapa wale watakuwa wengi, basi hiyo ndio Kenya imekubaliana, nchi imekubaliana kufanya.
Kwa hivyo sasa Kenya, tuseme Kenya imeuzwa, imeisha.
Tuseme ya kwamba sasa ni kura ambayo
Hatujui.
Namshukuru
inapigwa pale bunge, na vile kura ikiwa ya wale wengi, sasa wakati kura itakuja kuhusu asilimia 8 ama sheria ambayo tutatengeneza wiki ijayo, ni kura itapigwa bunge.
kwa heshima. Namshukuru kakangu kwa kunikumbusha hilo ambalo nilikuwa nimesahau. Katika bunge kuna wachache, wabunge wachache kama huyu kakangu, wachache ambao si mamluki, labda nia nzuri, hulka njema na jadhba ya kufanya kazi, lakini ujue kuliko na giza mwangaza huwa ni mchache.
Wana nia nzuri.
Pili, hawa bunge tulionao si wote ambao walichaguliwa kwa nia ya wananchi, wengine kaibiwa kura, na ndio maana tumesema sherehe zetu za kura ziwe ni sahihi, kwamba wanaokuja ni wale tuliowachagua. Mwisho, mimi imani yangu binti Kananu sasa naelekezea kwa wanaharakati. The Dialogue Reference Group ilianzishwa juzi na maimamu na Wakristo na wale wachache kama kakangu ambao lazima waanze vuguvugu sawia na ile tulikuwa nao wakati wa miaka 90. Bila hizo juhudi ni kusaga meno nchini.
Na kauli moja tu ya kufunga daktari, tuelekee wapi sasa?
Mimi naona kana kwamba
Tuketi tuumie kama kijeshi?
mimi leo nimeweza kufadhaika,
Tufe kikondoo.
Kufunga.
maana nilikuwa natarajia kana kwamba rais ataweza kupeana msimamo tofauti, lakini nikapata kana kwamba si jambo geni aliyoleta. Ingawaje anaelewa kwamba ndio tuko na shida kwa sababu ya hela ambazo serikali yake imeweza kutumia vibaya, yeye angesimama kidete na aweze kuwa na msimamo mkali katika hali ya kujaribu kuona kwamba atapunguza gharama kwa mwananchi wa kawaida. Lakini kwa vile hajafanya, mimi naona nyani ni wale wale, msitu ni ule ule, Wakenya tutaendelea kuumia.
Naam. Na mmoja Skola Musyoka anauliza, je, serikali jinsi ambavyo Mheshimiwa Manzu unasema inajaribu kubadili katiba kwa sababu taifa lina madeni, Hivyo ndivyo unajaribu kutuambia mheshimiwa.
Sisemi ya kwamba wajua ni haki ya wananchi kubadilisha katiba wakati wowote kupitia referendum, na sehemu zingine za katiba zinaweza badilishwa na bunge.
Muda umekwisha.
Kwa hivyo sifikiri shida ni katiba vile, shida ya nchi ni ufisadi.
Naam.
Kama hatuna ufisadi, kama Wakenya wengine waibii Wakenya wenzao, haya maneno yote hatungekuwa nayo.
Naam. Naam, asante.
Shida ni wizi wa fedha ya mwananchi, na hapa ndipo serikali ingeangazia. Tuko na fedha ya kutosha kuendesha maneno ya Kenya, lakini iko kwa mfuko ya wachache ambao wamenyanyasa Wakenya na wameibia Wakenya, na hakuna mtu ambaye anawachukulia hatua, na hakuna koti ambayo inawaunga, na hata hatuna sheria.
Naam. Naam. Tumekuwa na mheshimiwa. Naam.
Tunafaa tubadilishe sheria ile, ningekubali ya katiba, mwizi yoyote ya mali ya umma aweze kuuawa, apigwe risasi.
Naam. Naam. Aya, asante. Asante mheshimiwa. Tumekuwa naye Dan Maanzo ambaye ni mbunge wa Makueni, Daktari Lutetu Likaka ambaye ni mtaalamu wa masuala ya jinai na uongozi, na Daktari Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili na mtaalamu wa masuala ya uongozi. Shukrani sana kwa muda wenu. Wiki kesho tutakuwa hapa hapa tunarejelea hili swala, kwa sababu sasa iwapo bunge limeambiwa kwamba litafute mahali hizi pesa zitatoka, basi utaumia. Usiende mbali.